Kwenda nyumbani unarudia yale maandiko yalivyo tumishi aliyesoma ambaye amepewa na Bwana. Sema amen. Nazungumza kwanza na kiongozi. Kiongozi ambaye anahitajika kwamba ni kiongozi, lazima unisikilize sana. Na haya ninayokwenda kuyazungumza, ya uwe mtendaji, usiwe msikiaji, uwe mtendaji wa neno. Kiongozi ni mwenye uwezo, mtu anayeshawishi wengine. Kiongozi ni mtu mwenye uwezo anayeshawishi wengine. Kiongozi, nafikiri unanielewa. Usiwe kiongozi tu kwamba mimi naitwa kiongozi wa jina. Lazima uwe na maneno ya kushawishi. Namba mbili, kiongozi ni mtu mwenye uwezo wa kujua kukaa mbele na kuvuta wengine kumfuata Mungu. Usikie moyoni unasemaje. Kiongozi sio mtu wa kukaa mbele tu, unakaa mbele basi kwa sababu mimi ndio kwamba ndio kiongozi. Hapana. Namba tatu, kiongozi ni mtu mwenye uwezo kushawishi watu. Aliye na uwezo, mwenye uwezo ni kumshawishi watu kulifanya jambo wasiolipenda na kisha wakute wanalifanya. Sema amina. Sema amina. Unaweza kuwa unazungumza maneno yako, una maneno mazuri, una maono mazuri, lakini wengine hawawezi kukuelewa. Lakini kama kiongozi mzuri, utawaambia, utawasawishi, utafafanua kuhusu yale maneno mstari ambayo umesimamia, ili wakutane katika ufafanuzi wao wamekuelewa. Wanakuelewa kutokana na kiongozi mzuri, sio kiongozi ambaye anayepakua papara papara, hawezi kukuelewa. Kanisa linahitaji viongozi wa namna gani? Kanisa linahitaji kiongozi wa namna gani? Kama kule juu ambayo nimeshasema, mwenye uwezo anayeweza kushawishi watu wengine. Kama kuna jambo ambalo unalitaka, kuna wengine wanalipinga, lakini unashawishi mpaka unashitukia kwamba wamelipenda lile neno lako ambalo umelituma kwao. Kanisa linahitaji kiongozi mwenye uwezo. Kama utakuwa kiongozi tu ambaye wakuja kwamba nami ni kiongozi, huna nguvu za Mungu, huna nguvu za Roho Mtakatifu, sio kiongozi mzuri. Anayejua kiongozi ni wapi anakokwenda. Usiwe kiongozi tukawa popo, hujui unakokwenda, utaongoza wanani? Utaongoza mapopo? Lazima uongoze wanadamu, na umepewa kiongozi kuwa hapa, si kwamba wewe ni mwenye hekima kuzidi hao wote walioko huko. Kuna wengine hao walioko huko wanazidi hata mimi mchungaji. Lakini uwe kiongozi anayejua anakokwenda. Usiende njia pana. Kuna watu wanakwenda njia pana na kwenda kama vile Mungu amekwisha zungumza na watu wale waliozungumzwa kutoka askofu ametangaza tangu Pasaka, alizungumza maneno hayo, na alipoyazungumza watu wakaya, sijui kama walifikiri wakafikiri kwamba la ni mambo ya askofu, maana tunakaa naye kila siku, lakini Mungu akawa anayo, akaingia katika watu wa Mungu hao hao. Alipokaa ndani hao wakaleta majibu ya watu wanayekwenda hovyo hovyo. Kiongozi anawatia moyo katika mambo yote mkiwa mko pamoja naye. Maana kiongozi tu sio mtu anayekaa basi, hata kama mtu ameenda gizani anaona basi aende ni shauri yake, kila mtu atabeba mzigo wake. Lazima ufuatilie kama kiongozi ambaye unayewatia moyo. Unawatia moyo kwa namna gani? Hebu tukuulize, tuulize Biblia sasa. Tuulize Biblia, we kiongozi, hebu angalia Biblia yako. Naomba sasa Biblia yako iseme, soma kitabu cha Nehemia. Nehemia sura 1 na mstari wa 4.
Maana itakuwa mzito hapa. Sijui nipate msaada hapa. Ningepata msaada mwingine, mtu anayeweza kukaa pamoja nami hapa kwa msaada.
Sura ya kwanza mstari wa 4 Biblia inasema,
Ningempata mtu mmoja.
hata ikawa niliposikia maneno haya,
Mtumishi wa Mungu.
nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa.
Ya. Nikalia. Ya.
Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Nikafunga. Amen. Endelea.
Mstari wa 5, nikasema, nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake la rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake.
Endelea. Yeah. Ya. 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 Amina. Mtumishi wa Mungu aliyekuwa amesimamia wale wazee, alikuwa amejaa nguvu za Mungu. Kama vile nilivyosikia baba askofu alipokuwa hapa, jinsi Nunda yeye azungumza, yeye amesimama na kuomba rehema. Haleluya, haleluya!
Amen.
Anaomba rehema. Nehemia kwanza aliwatia moyo, aliwatia moyo, aliwashauri. Alipowashauri haikuishia hapo Nehemia. Baada ya hapo akaona kwamba hapana, akafuta hatua, akafunga, akafunga na kuomboleza. Haleluya!
Amina.
Kanisa kama halina wanaoomboleza mbele za Mungu haliwezi kwenda. Kanisa la Mungu kama halina wanayefunga na kuomboleza haliendi, linakuwa kama Fagara. Tunaingia tunatoka, tunaingia, lakini wawepo waombolezao. Sasa huyu Nehemia akafunga, akamwambia hakula vitu vizuri vitamu, akaviacha, akakosa kulala kwenye magodoro, akalala kwenye chini, kwenye sakafu chini tu akalala kagaragara. Anaungama dhambi za wana wa Israeli waliokuwa nyuma yake, watu walio nyuma yenu. Sisi kama wachungaji mlio nyuma yenu mnatupa mizigo. Sema mizigo, mizigo.
Mizigo, mizigo.
Sasa hiyo mnatupa mizigo, tumepewa na Mungu kwamba tufanye nini? Tuwaombee. Hata kama utakuwa na tunakuombea. Kama umeshindikana kutubu, basi pote na mbali utachukua mzigo wako mwenyewe. Ni mimi kama mchungaji nimejitoa.
Niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu kwa mbinguni.
Wakorinto wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7, Biblia inasema, na tumaini letu kwa ajili.
Unajua vijana tukiwa tunasoma tunapitaka mpaka tuangalie. Hey, sisi ni vijana, ninyi ndio wazee. Hey, sisi ni vijana.
Amina, amina.
Amina.
Haleluya. Hata unaona hata wacheza mpira wakipiga goli kuna goli nyingine inatoka. Unakuta wanacheka.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 7. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliianzisha. Mungu aliiazimu tangu milele. Hawajui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
Itawale wewe, lakini tumaini letu ni mbinguni. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumtegemeza mchungaji, kumtegemeza mchungaji ni wazee wa kanisa wanakaa Shawishi tena wakati wewe ni kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri ni yeye mwenyewe atakutana na wengine, wanasaidiana. Wanaposaidiana wanashawishiana, Bwana, tumeona kwa mchungaji kumepungukiwa kitu fulani, na kama kumepungukiwa kitu fulani, na sisi kama waumini, kama viongozi, mnafanya jambo. Mnapofanya hivyo, halafu mnaenda kanisani, mnawaambia jambo hili kwamba kuna hili moja mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kiongozi, una mambo, una mzigo, sio mzigo tu wa kuwa unakaa mbele, hapana, na hili nalo ulione. Twende Malaki. Malaki. Malaki sura.
Malaki sura ya 3 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema,
Wewe bwana, huyo anaangalia nini? Huyu wa katikati huyu. Huyu anaangalia nini? Ni simu au Biblia? Hapana. Biblia, simu hapana. Juu Mungu wangu. Tafadhali.
lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Hiyo unajibiana na Mungu. Endelea.
Mumeniibia zaka na dhabihu.
Liache jamani. Mimi ninaposikia kwamba eti sisi tumelaaniwa, mimi nasikia kwamba uchungu. Sijui wewe unasikiaje hiyo. Wewe unasikiaje hapo mkononi?
Linauma, linauma.
Unasikiaje? Si linauma moyoni.
Ndiyo.
Unamuibia Mungu. Sasa anatamka mwenyewe. Huyu yeye mwenyewe ndiye anatamka. Wewe unaona baraka. Tuna hatari. Viongozi, naomba usimame vizuri. Na hili sasa viongozi ni wewe unamwambia kanisa. Sasa kanisa la Mungu kuanzia leo, inawezekana una vihela vingi ambavyo umevizika zika. Unapokuwa umezika zile fedha, unafikiri kwamba zitakusaidia zikupeleke wapi? Hazikupeleki wapi, zinakupeleka shimoni. Tumeona watu wengi wamekufa. Juzi amekufa rais yule mkubwa sana mnayemuelewa. Unafikiri alikuwa na mabilioni au sijui matilioni mangapi yaliyokuwepo? Je, amekwenda nayo? Vyote vimebaki. Si vimebaki. Sasa wewe hizo hela ambazo unazipata kidogo, ambayo kusema kwamba hii ni sehemu ya Mungu, ni sehemu kikumi cha Mungu, mtumishi naye aweze kufanya nini? Kulambalamba. Wewe unaona kwamba basi hapo ndio mahali pa kuibia. Iba. Iba. Ametuambia kwamba leteni zaka ghalani, kiwemo chakula ndani ya nyumba ya Mungu, na kama hukuweka ukawa mwizi. Soma na wewe. Amesemaje? Soma wewe. Ni wewe. Na wewe usome. Sikiliza.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Tamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. 9. Ninyi mmelaaniwa.
Ndiyo pale tuliposimamia. Basi laki mbili zote zinakwenda kula kumung'unya na mke wake na watoto. Unanunua masuruali, unanunua vitu gani? Unajaza kitambi ndio kinakwenda mbele. Lakini Mungu, mtumishi wa Mungu anabaki hapa madhabahuni hana kitu. Unaonaje wewe? Ngozi. Unaona mtumishi wa Mungu? Unaona suti hii, suti hii. Haleluya. Hebu nione. Unaiona suti? Sio nilinunua kwa mapesa yangu.
Haleluya.
Nilipewa. Sasa mpaka unaona mtumishi wa Mungu anakuwa na virakaraka na vilembalemba, eti unamwona ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi gani huyu? Na wewe upo,